Umekuwa ni utamaduni wetu wa Tanzania kuwafundisha watoto wetu juu ya mambo mbalimbali katika maisha, lakini watoto walio wengi wamekosa elimu juu ya fedha na kujiwekea akiba, elimu ambayo ni muhimu sana kwa watoto na vijana wetu. Lakini wazazi, walezi pia wamekuwa hawana utamaduni wa kuweka akiba kwa ajili ya watoto wao, na hivyo kupata changamoto kubwa unapofika wakati wa ulipaji ada za shule kwa watoto na hata mahitaji mengine mbalimbali. Ili kujenga taifa lililo imara kiuchumi, tunatakiwa kuanza kwa kuwekeza katika kuwapatia watoto wetu elimu ya fedha, kwani elimu hii ndiyo inaleta msukumo mkubwa katika kufikia malengo ambayo tumejiwekea kiuchumi. Niwasihi sana wazazi na walezi kuweka mikakati madhubuti ya kuweka akiba kwa ajili ya hao watoto ambao tuko nao hapa leo, kwani kwa kufanya hivyo tutaweza kutimiza majukumu yetu kama wazazi kwa namna ya kumudu mahitaji ya watoto pamoja na kuwawezesha kufikia malengo ambayo tumejiwekea kama taifa.
Lakini hata wananchi kwa ujumla tunawakaribisha ili waweze kuwafungulia watoto wao akaunti hiyo ya akiba ambayo ni akaunti ya kuweka akiba na haina makato. Na uzuri ni kwamba mzazi unaweza kuweka kidogo kidogo kwenye hiyo akaunti, na mwisho wa siku utajikuta kwamba umeaccumulate na utaweza kulipa ada kwa mwezi wa Januari na kwa mwezi wa sita. Huwa tunataka kutoa kwenye hiyo akaunti mara tatu tu kwa mwaka. Kwa hiyo wakati mwingine tumeweka utaratibu huo ili kumfanya mzazi kwamba pamoja na kwamba hiyo akaunti haina makato, lakini tunamfanya mzazi aweze kutoa mara tatu. Tuna hiyo mara tatu tuliyoiweka. Shule zilizo nyingi, kwa sababu ni akaunti ya mtoto kwa ajili ya ada, shule zilizo nyingi zina term tatu. Kwa hiyo na sisi tulilinki hiyo kuhakikisha kwamba basi ili mzazi asiweze kuzitumia hizo hela kwa vyovyote vile. Kuna ka restriction kidogo hapo tuliko kaweka, lakini kwa nia nzuri tu kuhakikisha kwamba akaunti hiyo inakuwa vizuri.
Nimemleta mtoto hapa leo Malaika kwa ajili ya hii CRDB Junior Jumbo account. Ni nzuri, ni nzuri sana kwa maana mwanangu huyu anayo hiyo account ya Junior Jumbo na imenisaidia sana kulipa ada na vitu vingine vyote vimenisaidia. Kwa hiyo nawashauri wazazi wawafungulie watoto wao Junior Jumbo account, ni nzuri sana na wahamasisha. Asanteni.
Tumeona kuna watoto wengi sana tunaanza nao mwanzo wa mwaka, lakini inapofika katikati ulipaji wao wa ada unakuwa mdogo, na ndio maana sisi kwenye shule yetu tuwarahisishia wazazi kazi, tukawaomba waweze kulipia ada zao kidogo kidogo. Sasa kama mzazi atakuwa na akaunti hii ambaye anaweza akaweka hela yake kidogo kidogo, mwisho wa siku ataweza kulipa ada bila matatizo yoyote. Lakini pia inafikia hatua mtoto katikati ya msimu wa masomo, mtoto anakuwa hana sare za shule, kiatu kimechakaa, madaftari yameisha. Ukimkurupusha mzazi aweze kumnunulia mtoto hivyo vifaa vyake vya masomo, inakuwa ni kazi sana. Tutakuwa kama vile tunawaonea. Unaona kabisa mzazi anashindwa na mtoto, sare zake na uniform zimechakaa. Kwa hiyo inakuwa ni busara zaidi kama mzazi atakuwa na akaunti kake yako, anakimbia moja kwa moja benki, anafika benki, anachukua hela shilingi 30 40, anaweza ku meet mahitaji ya mtoto wake.